Mambo vipi mtazamaji wa Baigezi TV, karibu katika Stori za Sports. Tunazungumzia michezo leo, tunaangazia ubingwa wa Manchester City na wapi Arsenal aliweza kufail ili kuweza kufikia katika ile hatua ya kuwa bingwa katika msimu huu ambao unaelekea kabisa ukingoni. Nipo na Oscar Evodius na mimi naitwa Andrew Baigez. Nehemia Oscar, mambo vipi?
Bana, mimi niko vizuri kabisa, sijui.
Uko freshi?
Ndio.
Bwana, Man City bingwa, wapi ameweza kufaulu?
City wamefanikiwa kwenye season nzima kuanzia mwanzo mwa msimu mpaka mwisho. Naona ni aina ya timu ambayo imejipanga na namna ambavyo pia wanacheza, kuna utofauti ambao wameuweka wao na vilabu vingine, tofauti na Arsenal ambaye amemaliza kwenye nafasi ya pili nyuma ya alama 2 mbele ya Manchester City. Kwa hiyo unaangalia Pep Guardiola namna ambavyo amekifanya kikosi chake kuwa na improvement kubwa ndani ya uwanja, kwenye mashindano ya ndani mpaka mashindano ya nje. Unaona ni aina ya timu ambayo kila siku inabadilika na kuna kitu cha tofauti ambacho wanajaribu kudeliver. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza kuona kwamba wamefanikiwa zaidi ni kuendeleza kile ambacho amekifanya kwa misimu mitatu iliyopita, kwa sababu amechukua ubingwa mara 4 mfululizo ndani ya miaka 7, amechukua kombe hili mara 6. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri pale ambapo wanaanza season mpaka mwisho kuna kitu ambacho wanaongezea.
Okay. Ukizungumzia performance ya Haaland, unadhani ni ile ambayo tulikuwa tunategemea au kuna namna ambavyo imeongezeka kuliko msimu uliopita?
Kwanza ni mchezaji ambaye hapo katikati alipata injury na hii inaweza ikawa imefanya kwa nafasi kubwa sana yeye kufikisha magoli 30 na kuendelea. Kwa msimu uliopita ni mchezaji ambaye alifunga mabao 30 na kuendelea kwenye ligi kuu ya Uingereza. Kwa msimu huu alifunga magoli 27 na assist 5. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaona kuna kitu anaendeleza kukifanya. Kama isingekuwa injury basi kulikuwa na nafasi ya yeye kufikisha magoli 30 na kuendelea. Kwa bado ni mchezaji ambaye siwezi kumweka kwenye daraja la kawaida, ni mchezaji ambaye yuko kwenye daraja la juu, na pale ambapo anapata nafasi basi anatumia. Ameonyesha kwa msimu huu top scorer mpaka sasa na amechukua kiatu cha ufungaji bora kwa msimu 2023-24.
Okay, sawa. Tuachane na Manchester City. Arsenal, mashabiki walikuwa wanategemea kwamba msimu huu angalau kidogo angeweza kunusa huu ubingwa, lakini imeshindikana. Wapi wameweza tuseme wamefeli Arsenal mpaka sasa hivi?
Arsenal sehemu waliofeli kwa msimu huu mimi nahesabu kama timu ambayo imefaulu. Kitu ambacho kimewaangusha wao ni kupoteza mchezo wa EPL. Nadhani zilikuwa zimebaki kama mechi 4 kama si 5. Walipoteza mechi dhidi ya Aston Villa. Hiyo ni mechi ambayo wao imeondoa kwenye nafasi ya ubingwa, kwa sababu kama wangepata alama kwenye mchezo ule basi walikuwa wanamaliza na alama moja mbele ya Manchester City kwa msimu huu, kwa sababu michezo mitatu hii ambayo imefuata mfululizo wamepata matokeo mazuri na wameipa pressure Manchester City ambayo imemaliza ligi kuu ikiwa juu. Kwa hiyo kwa msimu huu bado naona ni aina ya timu ambayo ina improve kutoka msimu uliopita mpaka msimu huu. Tutegemee miaka miwili ijayo au msimu ujao wanaweza wakafanya kitu cha tofauti na wakaja ya tofauti zaidi. Ni aina ya timu ambayo kitu kizuri unafurahi kuona Mikel Arteta akijaribu kuangalia project ya Arsenal na kuitengeneza kwenye njia nzuri, tofauti na watu wengi ambavyo walidhania. Msimu ujao utakuwa mwepesi kwao kwa sababu City anakuja amejipanga kama bingwa mtetezi, Liverpool watakuja vizuri, Chelsea watakuja vizuri na wachezaji wazuri ambao walihitaji muda kuzoea. United nao huwezi jua namna gani ambavyo wanaweza wakaja. Kwa hiyo Arsenal bado naona ni timu ambayo inahitaji kupitia hizi nyakati ili kufanikiwa na kuchukua ubingwa. Liverpool alipitia huku huku, Manchester City alipitia huku huku, Arsenal naye naona anazidi kupitia. Namna ambavyo wanacheza kwa hizi season mbili, kuna ukomavu ambao wanaupata. Tutegemee season inayokuja au season ijayo wakafanya vizuri na wakafanikiwa kuchukua ubingwa.
Umegusia Liverpool, umegusia Chelsea, umegusia pia Manchester City, lakini vile vile umesema kwamba haijulikani Man United atakujaje pia. Unadhani Arsenal ili aweze kuwa bingwa sasa afanye nini kwa msimu ujao?
Wanahitaji kuendeleza kile ambacho wamefanya kwa msimu. Hakuna kitu cha tofauti zaidi ambacho wanaweza wakafanya kwa msimu ujao wakachukua ubingwa.
Hawezi kufanya usajili au vipi?
Cha msingi wanaweza wakafanya usajili ila usifanikiwe kwa kiasi kikubwa. Na mimi sioni kama kuna maeneo mengi sana ambayo wanahitaji kufanya usajili, tofauti na eneo la mbele ambalo wanahitaji mtu wa kwenda kufunga moja kwa moja, na kwenye dirisha hili la usajili lazima uweke pesa ya maana ili kumpata mtu ambaye anaweza kuweka magoli hayo. Kwa Arsenal sioni wakitoa hiyo pesa, labda kama inawezekana, kwa sababu pia kuna wachezaji wengi ambao kwenye eneo hilo wameshatoa pesa nyingi na kufanikiwa. Lakini pia Namna ambavyo Mikel Arteta amekuwa akitumia wachezaji wake, huoni ni kocha ambaye muundo wake labda unaweza ukahitaji mshambuliaji wa moja kwa moja. Labda aongeze mtu ambaye atakuwa kwenye eneo la mbele anaweza akawapa goli 15 na kuendelea. Kwa hiyo sio aina ya timu ambayo inahitaji maingizo mengi sana. Ambacho nahitaji kuona kwao ni mwendelezo wa hichi ambacho wamefanya kwa msimu huu. Kama watafanya usajili pia eneo la nyuma, eneo la kiungo na eneo la mbele, wanaweza wakafanikiwa kusogea zaidi ya pale ambapo wameishia.
Bwana, shukrani sana Oscar.
Sawa, shukrani sana.
Yes, mtazamaji wa Bahigezi TV, ni Oscar Evodius amegusia mengi kwa Manchester City, Arsenal vile vile kutoa namna gani ambavyo Arsenal waweze kufanya ili kuja kuwa mabingwa wajao wa msimu ambao unakuja. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia, usisahau kulike na kusubscribe channel yetu wa kwanza kupata taarifa zetu.